Basi yani ukitaja jina tu sisi tushakabidhiwa kila kitu, yani kila kitu.
Wako. Nakupa gari. Yaani ni ngumu kiasi hicho, ndio kwa ngumu kiasi hicho kweli?
Document zote, kila kitu.
Eh.
Okay. Benny.
Beni.
Beni.
Okay, kama ambavyo tunajua sasa hivi ni msimu wa graduation na jana imefanyika graduation ya UDSM na huku tunaendelea kusubiria graduation nyingi nyingi na nyingi. Shout out kwa Kiredio ambaye ametusogezea hii hapa video, imeenda viral sana na mapokezi yake yameleta utata mwingi. Ni kuhusu mdada ambaye ametumiwa zawadi ya gari na boyfriend wake, lakini ilikuwa ni akimtaja tu hiyo gari anapewa, lakini akawa ameshindwa kumtaja. Redio nikaona sio mbaya, kwa nini nisimtafute dada Irene naye atuambie who is Ben na kwa nini alikata simu, na baada ya hapo nini kinaendelea kati ya yeye na mpenzi wake, na nani aliyemnunulia gari, ni mpenzi gani aliyemnunulia gari. So huyu hapa, ngoja tumsikilize. Hello Irene, naomba utuambie what happened jana, who is Ben na mpaka sasa hivi nini kinaendelea?
Okay, it's this way. We are Benny ni babangu, you know me, I'm Irene Benjamin, right? Asa the person, yani the guy, aliniuliza nataka nini pa my graduation. Nikawa namwambia me anything, I'll just accept it. Akaniambia vipi kuhusu Mercedes, nikaanza kucheka maana nilikuwa najua hawezi kufanyaje kuniletea, it's just jokes. Umeona? Asa after that, baadaye ndo hiyo nikapigiwa simu, nikaitwa, nikafika kule, nikaanza kuuliza mtaje boyfriend wako tukupe gari, mtaje boyfriend wako tukupe gari. Kwa hiyo mimi sikutaka kufanyaje, sikutaka yani kutaja kuanza kutaja majina ya watu. Kwa hiyo ili ku solve the mess, nikataja jina la babangu, nikasema it's Benny. Then niliambiwa nitaje boyfriend, but mimi nikataja daddy. Wakampigia simu, walivyompigia simu nikamsikia, nilivyomsikia ni yeye, nikamwambia mkate simu, usifanye hivyo, kata simu. Pana I just got mad cha kwanza, afu nikapanic cha pili. Kwa I had to leave. Na sikupokea simu ya mtu yeyote yule, nikaenda zangu kupiga picha chuo. After that kanipigia kwa simu ya sister yangu, ndo kanipata, kaniambia he needs to talk to me. Nikaongea naye, akanipa flowers, akanipa keki yangu pamoja na gari langu. Yupo kazini, alafu kazini natoka saa 2. Kwa hiyo ningekuwa natoka mapema ningerekodi niko na gari then I could send you, lakini msijali, as soon as nitapata muda hata asubuhi I'll do that then I'll send you.